看着贼眉鼠眼的，看着就讨厌。
我杀了他们！
Basi unaambiwa muda ule ule wakaja jamaa fulani wanne hivi. Ukiwacheki jamaa wamekaa kimasihara hivi, lakini unaambiwa shughuli zao sio poa. Na wakati huu basi kijana wetu Li Huchong alikuwa anaambulia kipondo kutoka kwa Master Yu. Mwamba akamcheki hivi akamwambia, ah, umeniletea watu wenu sio? Unaona mpaka master mwenyewe akasema. Kiufupi ni kwamba mwamba amesepa, lakini ni kwa sababu anajua balaa la hao members wanne ambao wamekuja punde tu hapo kwa ajili ya kumsaidia Master Tien pamoja na Mistress Ren Yin Yin. Haya, tunaendelea mbele. Jamani, tumesafiri muda mrefu sasa, tumechoka. Tutafute mahali pa kujipumzisha kidogo. Lipingzi akashuka. Basi Master Ding anatazama huku na huku. Kijana wake Lubo ameenda kumweka farasi pembeni kumlisha majani, farasi nao apate kupumzika.
丁师叔，
Akamwambia sasa, mkuu,
此处离衡山城，
kwani huko tunakoelekea ni mbali kiasi gani?
离衡山城
Ah, bado mbali kidogo tu, labda nafikiri ni kama kwa siku moja tutakuwa tukitumia siku moja tutakuwa tumefika. Ah, sawa.
好，老夫一定助你一臂之力。
Sasa usijali, ukiwa na jambo lolote uniambie, nitakusaidia.
保证学
Kama nilivyokuambia, katika shule yetu sisi tunaangalia haki zaidi. Sasa kijana pale tumbo likaanza kumkata.
没事，就是有点肚子疼。
Anasema sijisikii vizuri, sijui nitakuwa na matatizo gani.
我去方便一下。
Mkuu, naomba nijisaidie kidogo. E bana, ukipata muda pita katika TikTok. Pita katika TikTok alafu fuatilia hii page hii. Huyu jamaa atakufurahisha sana. Man Melody. Sasa angalia, Master Ding anamwambia kijana wake Lubo amfuate huyu kijana nyuma nyuma. Sasa Lipingzi anamuomba Lubo karatasi za kujisafisha. Ehe. Sasa ameingia porini, sio kuchimba dawa. Hii sasa ilikuwa ni kubwa. Da, hatari. We mshenzi, umekula vitu gani vinanuka hivyo wewe?
我的天！
Jamaa anasema wala hamna chochote. Kijana sijui amefanyaje bwana. Sasa katazama huku na huku, inakuwa kama ameshashtukia kinachoendelea. Hawa members wanne wanaitwa Four Immortals.
千万要小心。
Naombeni mtumie nguvu zenu kumsaidia huyo kijana. Mmenisikia?
请姑姑放心，已经练得炉
Hata usijali auntie, tutatumia nguvu zetu kumsaidia.
你怎么知道？我们
Hivi nyinyi mmejuaje? Afadhali sisi tuko wote hapa, tutamsaidia vile inavyotakiwa.
闭嘴！
Haya basi, na wewe kaa kimya.
为了不让姑姑担心，
Msimpe wasiwasi auntie.
原本可能就没担心。
Cheki mmoja amenyoa upara afu amepiga tattoo hapo kwenye upara. Kwanza ukiangalia staili zao za nywele ni vituko, lakini wanaitwa Four Immortals. Sasa angalia hawa jamaa ni masters katika masuala ya nguvu zisizo za kawaida. Katika nguvu za kichawi. Jamaa ukiwakutanisha wanne, aise ni balaa. Sasa kuna namna inaonekana kwa lugha rahisi tu ambayo mimi naweza nikakutafsiria wewe uweze kuelewa. Yaonesha kwamba basi kijana wetu Li Huchong alipigwa zongo. Unajua zongo inasemekana kwamba wakati mwingine kuna watu ukikutana nao akikuangalia tu hivi utaumwa tumbo, utasijui utakuwaje, kama ni mtoto ataanza kutapika. Yaani hizi ni imani fulani tunakuwa nazo Kiafrika Afrika, lakini ukweli ni kwamba ni vitu vipi. Sasa hawa jamaa wanatumia nguvu zao kuondosha ile nguvu ambayo imewekwa ndani ya mwili wa jamaa Li Huchong. Wakawa wanaambiana sasa, upande wa kulia, upande wa kulia, upande wa kulia. Wenyewe wanaziona kabisa zinavyotembea, ni kama vile wanaona, angalia, wanaona kama zinavyopita, ni kama inaenda kushoto, kama iko katikati. Kwa hiyo kila mtu akiona inaelekea upande fulani anamwambia mwenzake kwamba irudishe, irudishe huku, irudishe. Wana uwezo wa kucheza na mambo hayo ya kichawi chawi. Kijana ni kama amelogwa, Pigwa zongo sasa, wanamsaidia zile nguvu ziweze kuwa sawa.
控罪，上升。
Zikitokaga juu zinapita katikati, kuna kiungo hapo, yani wanaambiana. Oya, uko siko, uko siko, uko siko. Wewe unajua nini wewe? Cheki mpaka kachanganya. Zile nguvu zikawa zinaelekea kama zinaelekea upande mmoja. Oya, mbona kama ieleweki imekaje hii? Udogo hata mimi mwenyewe simuelewi.
合谷上阳。
Oya, mbona kama imepanda kichwani tena? Dogo ndo kaanza kubadilika. Sasa oya, subiri kwanza, subiri, yani nimeshaelewa.
你还上学的兵长，
Inaonekana hii hali yote ndio inamsababishia homa. Iko chini huku. Hii inaitwa Yinbai, hii ni Taibai, hii ni Gongsun, hii ni Shanqiu, hii ni DG.
我可治不好。
Sasa mbona kama haponi?
怪你！
Nyinyi mimi siwalaumu hata kidogo.
我的话
Oya, mbona haponi huyu jamaa?
让你给送了，
Au wewe ndio unasababisha haponi?
这都怪他呀！
Wewe nani sasa anataka kumlaumu wengine? Kakamata namna hii kwa sababu yeye hakuwa amekamata. Sasa ikaanza kuchezeshwa pale.
不可以
Wao walidhani mimi nimesahau, ngoja nikuoneshe sasa inafanyikaga vipi.
不是野草稿。
Oya, mbona kama hamfanyi kazi nyinyi, fanya kazi huko, acha kushangaa huko wewe. Bana, ni hatari sana. Yaani unaambiwa kijana alipiga kelele, na alipopiga kelele nguvu zake ziliwarusha rusha mbali wale Four Immortals, kila mmoja akawa ameenda upande mwingine. Yaani wamejikuta wao wenyewe hawajui nini kimewapata, lakini ni nguvu nyingi ambazo zilikuwa ndani ya kijana. Basi katika kumalizia malizia, Mistress mwenyewe Ren Yin Yin leo anatoa basi pazia na kumsaidia kijana kuweza kuwa sawa. Unaweza kununua YouTube channel kwetu kwa bei poa, na ukinitafuta nitakuhudumia kwa namba za simu unazoziona 0754 270 937. Wasiliana nami. Ikiwa pia basi mtazamaji unatazama hii, hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare.
叫他。玉竹翁的师傅管我父亲叫师叔。
Inakuwa vipi tumehangaika na wewe lakini muda wote ukae upate nafuu? Lakini usijali, tumeshakusaidia. Sasa kitazama hivi ni binti mrembo kweli kweli. Yeye alikuwa anamuita auntie, wakati mwingine grandmother.
盯着我，
Akajua ni bibi kwa sababu yule Master Tien ni mzee. Akajua basi ni pisi yake, pengine ni bibi fulani.
不要用气抗
We usijaribu kutumia nguvu zako zote.
可 否分开？
Zile nguvu tulizoweka ndani yako sasa ndo zinatakiwa zifanye kazi. Kwa bibi akawa na balance zile nguvu zikae katikati. Anajitahidi kumsaidia. Sasa tunaendelea mbele. Kumbuka kule porini Li Pingzi alishaanza kupata shaka kidogo, akitazama kushoto na kulia nini kinachoendelea.
这小子昨
Lakini baada ya muda sasa, umepita muda mrefu zaidi ya nusu saa kidogo, kiongozi huyu akaona, mbona sielewi.
能
Huyu kijana alikuwa anajisaidia muda wote, mbona mpaka sasa hizi sielewi? Kwanza akakuta mzigo mmoja hivi ni matata hivi. Kijana alikuwa amepiga kande nyingi. Ameshusha kitu hivi kama nusu kilo. Sasa unaona akaanza kukimbia na wao wakaanza kumtimua. Kwa kijana anakimbia, yuko mbele kwa mbele. Hapa tunamzungumzia Li Pingzi, ambapo basi baba yake ndo alikuwa mmiliki wa Escort House.
觉得怎么样？
Master Lin Zenan aliuawa kikatili sana. Sasa yani zile nguvu zote hakika mlizozisaidia kuziweza kuziweka sawa sawa, imekaa vizuri sana.
休闲比重
Ile hatari ambayo sasa ulifikiria kama umetoka, sasa hivi ndo una hatari mara 10. Bwana wewe.
不能这么说。
Hebu usiseme hivyo bwana.
不过，你害我婆婆
Lakini wewe umenifaa mimi nikakuita bibi muda wote nakuita bibi.
咱俩两清了啊。
Lakini sawa, tumeshaelewana. Sasa ukiangalia ni binti mrembo sana.
我说你可真够，
Yaani kweli wewe hivi una aibu wewe.
你连做
Una haya eh? Ukaanza kunifanya nikuite bibi wakati wewe ni binti mdogo kabisa.
放肆！
Kwa nini nikuite bibi? Hebu acha ukorofi wako huko. Unaanza kunikosea adabu.
你还有心情开玩笑？
Ina maana bado tu unaniambia hivyo. Kijana kashaanza kudekewa.
人活着呀，
Haya basi haijalishi.
长短不重要。
Basi ni sawa. Nafikiri mimi nitaishi maisha marefu tu.
令狐冲觉着自己够本了，
Lakini nafikiri yatosha sasa.
无所谓了。
Lakini ni sawa pia, inatosha, sio mbaya sana. Tunaelewana.
不管怎么说，
Sasa haijalishi vyovyote vile ilivyo.
先给你驱毒。
Kama nilivyokuambia inabidi tushughulike na swala la sumu katika mwili wako mpaka upone. Basi binti anamwambia vile, lakini anatulia, yani kama anamsemesha kidogo afu anamwacha kijana aongee. Kijana bado hajaishiwa hamu ya kumwangalia vizuri. Akasogea karibu tena apate kumwangalia. Hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare.
叫婆婆芳名。
Sijakuuliza jina lako kabisa, unaitwa nani? Kwa aibu akageuka. Mimi naitwa Ren Yeye. Anaitwa Ren Yeye. Lakini wakati huo basi Li Pingzi anatimua mbio, yuko mbio mbio. Katisha katikati ya pori akiwa anakimbizwa na wanaomkimbiza ni Elder Ding Yang. Mbele anaenda anakutana na Shania, ama unaweza kumuita Lady Yulin Shan, mtoto wa Master Yue Buchun au Peacemaker. Mama yake utakumbuka jina lake nilikwambia anaitwa Ning Zongzi. Sasa alikuwa anapita pita porini akukutana na Shania. Na sasa angalia, baada ya kujitahidi sana, hivyo unajifanya wewe mjanja sana, unatukimbia sisi, utaweza wewe?
戏耍你嵩山派的爷爷，我这是法酒，
Pumbavu, si umechagua tutumie njia hii. Sasa jamaa anaanza kumwadhibu. Huyu ni Lubo.
给我叫三声爷爷。
Unataka kutupa shida sisi? Wewe, nani anakuambia unaweza kutufanyia ujinga ujinga? Sasa niite master ili niweze kukusamehe. Sasa unajua tena ile kanyaga pale, mkwambia niite master. Wewe ustahili kuitwa hivyo. Kaanza kubishana naye sasa, wanapambana. Kamata katika pale mabega. Vutana vutana, kijana Li Pingzi akamsukuma mpaka mahali kwenye mti. Sasa angalia. Ngumi zenyewe wanapiga za kike zile, hamna kitu. Lakini kijana kumbe basi alikuwa ameangukia kisiki na kimetoboa kabisa sehemu ya kichwa chake.
我早就说过嵩山派
Nilishakwambia wewe tangu mwanzo kwamba hao watu wa shule ya Mlima Song si watu wema. Ushaniamini sasa? Anaanza kukumbuka maneno ya Shania aliokuwa akimwambia, angalia kinachokutokea.
有诸多华山，
Mimi naapia kwa Mungu kwamba shule ya Mlima Hua ya kwetu sisi ni shule njema, na sisi ndo watu ambao hatutaki mambo kama haya yatokee. Sasa nachoweza kukusaidia kidogo, hujamaliza kuongea, sina muda mwingi wa kujieleza.
没时间多解释。你速
Acha mimi niwapoteze waende kwingine. Wewe nenda mpaka upande wa kusini upate shule ya Mlima Hua iliko, mtafute baba yangu anaitwa Yu Buchun, mueleze kila kitu, atakusaidia. Then sasa pale ndio tunamuona Shania akienda akijifanya sasa alikuwa anapita pita akakutana na mkuu. Kiongozi vipi?
啊！
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
山啊，
Mimi naenda zangu kwetu.
难道还不许我走这条路吗？
Kwani si tulishakubaliana mimi niko huru naweza kwenda popote?
二师兄有分 开走了。
Haya, mwenzio Lao Dei yuko wapi? Kila mtu alienda njia yake.
臭丫头，
Puuzi kabisa wewe mshenzi, unanidanganya mimi.
就知道
Najua kama unasema uongo. Hata unavyojieleza tu ni uongo.
被劳的。
Na Li Pingzi naye yuko wapi? Au yuko pamoja na Lao Dei?
啊，
Mbona kama unanifikiria vibaya? Basi mimi acha niondoke. Upanga ukatolewa.
你跟我一道去衡山，
Sasa unatakiwa uondoke hapa na mimi mpaka pale tutakapompata Li Pingzi.
林平之。
各位前辈留步吧。
Kiongozi tafadhali, hebu ikiwezekana baki kidogo.
今日一别，
Jamani, mimi sijui kama naweza kuendelea kusalia hapa. Mimi ni waage naondoka.
各位担请。
Asanteni kwa ukarimu wenu kusema kweli. Kijana naaga pale, kila akimtazama mistress yule Ren Yin Yin anampata ni mrembo kweli kweli. Haya haya haya, kwaheri kwaheri. Basi wakamwaga pale wale Four Immortals pamoja na Ren Yin Yin, Master Tien, wote wakamwaga wakiwa hapo pamoja. Ikawa imeanza safari design hiyo, basi kila mtu amesepa zake. Wakati unaitazama, tafadhali hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Nimekuwa nikiweka namba yangu ya simu kwenye screen yako. Ikiwa unataka kununua YouTube channel, kumbuka unaweza kuingiza mpaka milioni 4 au 3 kwa mwezi, inategemea basi juhudi zako na upload kiasi gani. Hiyo inawezekana. Basi tumia nafasi hii, unaweza kununua YouTube kwetu, na ukija kwetu una uwezo mpaka wa kulipa kidogo kidogo. Haya, sasa leo kuna binti mmoja hapa kama unavyoweza kumuona. Ilikuwa anapita pita, binti huyu ni mtawa. Akaona basi kikambale, sijui ni kikambale kile au kidagaa, akawa anacheza cheza nao. Sasa akiwa peke yake basi huko katika ufukwe wa maji, na mtu mmoja akatokezea pale. Yule mtu basi alipotokezea akawa anamwangalia binti kwa kumtamani, akamkamata akamchukua ili aondoke. Lakini wakati huo basi tukiwa tunaendelea mbele, Tunamwona dogo basi Li Huchong kutokana na kusafiri kwa umbali mrefu muda mrefu amejipata ana njaa, anatafuta kitoweo. Sasa katika kutafuta tafuta kitoweo aliona mtu mmoja ni kama amembeba binti mzobe mzobe, anasepa naye.
贼天不公，
Akasema hii mbona kama imekaa utekaji utekaji, hii ni nini hii? Jamaa yule alimchukua binti akaenda naye mpaka mahali pa maficho, akiwa yuko naye pekee. Akasema sijui, sikutegemea kabisa nitapata mtoto mkali hivi.
算 是白活了。
Yaani kweli nilikuwa napoteza muda bure.
做 什么？
Wewe unataka kunifanyia nini? Kivipi kwa unaniuliza swali gani?
周公之礼了。
Si nataka kufanya mapenzi na wewe.
我是出家人，
Wewe, mimi ni sister.
那个礼，
Mimi siwezi kufanya hiko kitu na wewe.
哎，你说你爹妈是怎么想的？
Hivi wazazi wako walikuwa wanafikiria nini?
你快让！
Yaani wanakuacha kabisa ukawe sister. Mimi siamini kama wewe ni mtu mbaya, wewe utakuwa mtu mzuri.
我要是再不，
Naomba unipishe mimi niondoke.
行，只要你把
Jamaa akasema sawa, ikiwa basi utakubaliana na mimi.
自然
Mimi niko tayari, nitakuachia uondoke.
你要是再动手，我
Usije ukanigusa tena, ukinigusa tena mimi nitakutoboa na hili pongo.
往这儿刺。
Hebu nitoboe basi.
嗯，怎么不刺了？
出家人慈悲为
Naona umeshindwa. Mimi sio mtu mbaya, kwa hiyo siwezi kukufanyia kitu kama hicho.
嗯，
Wakati huo basi Li Huchong kaacha mambo yake, alikuwa anatafuta tafuta kitoweo. Yuko mbio kaelekea upande ule alipoona kama binti alichukuliwa akapelekwa huko. Sasa basi akaanza kuvua bwana, anachojoa. Naomba mnisaidie, mnisaidie. Kijana Li Huchong akasikia kelele.
好好瞧。
Kwanza ngoja niangalie vizuri jinsi ilivyotuna hii.
怎
Ili jinga hivi lina uchu hivi. Cheki linavyochekeleti, ngoja niangalie kama
祭司，你不可以做这样。
ilivyotuna. Hivi unajua kama leo sio siku nzuri. Kijana akaanza kumsikiliza. Mwambie eti alimwambia leo ni siku ambayo ni kumbukizi ya watu waliopotea, na waliotangulia mbele ya haki. Sasa kijana akaanza kulia. Pana kitu kilimuingia akilini pale pale.
你怎么？
Sasa binti alipoona analia akamuuliza, sasa wewe mbona unalia? Kwani shida yako nini?
家母
Wewe uko timamu kweli?
就是清明之
Yaani unajua hata mimi mama yangu alifariki.
事的，
Kumbe leo ilikuwa ni siku ya kufagilia kaburi.
施主，你想一想令堂吧。
Hebu fikiria kuhusiana na mama yangu.
回头是
Jinsi mambo yote jinsi yalivyoishia. Utakuwa mjinga kama ukifanya kitendo kama hicho siku kama ya leo.
是难保。
Yaani pamoja na kwamba wewe mwenyewe hamu zimekuzidi hapo chini, lakini bado tu unajifanya unaniambia maneno kama hayo.
想
Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo nina hamu licha kuwa ninalia.
主若是改邪归正，
Nina imani kama wewe kaka utabadilika, utakuwa kama mtu mwema, utaacha mambo yote mabaya. Hasa huku nje kijana huyu anatafuta. Sasa kama nilisikia kelele, mbona kama pale kuna pango hivi? Kijana wewe naye unaingilia mambo ya watu. Wewe tuachie tuone huku vitu vimeenda vipi. Nachungulia chungulia nataka kuharibu tu tusi. Sasa kidogo akamwambia sikiza, sasa mimi basi mimi na maamuzi yangu nishaamua. Unaonaje nikikwambia kitu kimoja?
只要你
Ikiwa basi wewe utabadilika, hutokuwa tena sister, uwe mtoto wa kawaida. Mimi nakwambia sitaka niwe na mwanamke mwingine, wewe nipe tu kidogo tu. Mimi hapana.
你
Wewe nakuomba kabisa nikiungwana alafu unanikatalia.
这
Hivyo hivyo. Kila akitaka kuongea napata kigugumizi. Kijana akasikia huko ndani kuna watu wanaongea. Basi akaanza masiara yake, anaanza kujichekelesha. Nani yuko hapo? Binti naye yuko pale, kuinuka hainuki. Sasa hebu toka hapo au la sivyo kama unataka kufa nije hapa. Binti kuinuka hainuki. Yaani ni kama anasubiria. Basi naye kijana akatoka nje pale. Jamaa naye anaitwa Master T. Li Huchong yuko pale nje. Kaangalia hivi akamwona vizuri. Kama wewe kweli mbabe, mbona unajificha? Kijana akasikilizia.
算你跑得快。
Basi kama unajiona kweli unajiamini, jitokeze basi. Akaona kimya, akarudi ndani. Sasa amerudi ndani, anamwangalia binti namna hii.
Anakuwa kama kamuona kwa upya tena, yani kama hajawahi kumuona. Ah, mbona mtoto mzuri namna hii? Sasa unasema kijana akacheka tena. Hii sasa ikamkwaza zaidi Master T. Akaanza sasa kujikoki. Amejiandaa vizuri.
老师小心！
Itakuwa hapo kuna mtu mmoja atakuwa sio wa kawaida, ukuwe makini huko unakoenda. Wewe funga mdomo wewe.
那个淫贼轻功不如我。
Ni jibwa gani liko huko ndani alitaki kutoka linakaa kaa ndani tu. Jamaa likakasirika likafuata mkono.
磨磨唧唧，磨磨唧唧，轻功。
Unaongea sana wewe. Ikiwa basi unajiweza, hebu jitokeze nikuoneshe. Kidogo akakunja pale amesepa sasa. Akiwa ametoka namna hii, kijana kule akawa ameingia kwenye ile baa. Liu Huchong huyo hapa anajaribu kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza kumsaidia yule dada sister, yule mtawa yule asiingie katika kadhia ya kubakwa. Sasa kitoto nacho sijui kimependa huku kuna joto sana, kimekaa tu pale. Sasa mbona kimekaa tu kinasubiri?
原来是衡山派。
Hebu niambie, au amekugandisha?
剑派的
Ndio, mimi natokea huko katika milima ya jirani.
是坚贞和大椎。
Inaonekana ameniloku huyu, amenigandisha. Jamaa silikarudi sasa. Linampata kijana yuko busy pale. Akamgandua. Sasa kamgandua ameshajisahau.
谢谢令狐师兄。
穿衣服赶紧走。
好。
Vaa nguo zako tuondoke. Haya mtazamaji, ikiwa basi umeweza kuishuhudia episode hii bila shaka kwa kuifurahia tangu mwanzo, zingatia subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Hivi ni vitu muhimu sana na nakukumbusha mara kwa mara. Na napenda tena kwa mara nyingine nikumbushie jambo muhimu kabisa, nikiwapongeza wale wote ambao wamejiunga katika membership, ikiwemo huyu mgeni ambaye ana siku ya 5 leo kama sio ya 4, amejiunga katika kifurushi hichi kinaitwa Peruzi. Kifurushi hiki cha Peruzi ndio kifurushi kile kidogo kabisa, na anaitwa Jamari G. Unaona amepewa star ya blue kwa sababu yeye bado ni mgeni, ana siku 4 tu, hana hata mwezi amejiunga na membership. Kwa hiyo namkaribisha. Karibuni sana wote ambao mmejiunga, lakini Jamari G, karibu sana, wewe ni mgeni, welcome, most welcome. Karibu sana sana katika membership katika channel yetu hapa. Kaka Vis pia nawe umejiunga, una siku ya 9 leo. Bab kubwa package ndio bab kubwa, package bab kubwa zaidi, yani kifurushi cha bab kubwa ndio kikubwa kuliko, na umejiunga leo, una siku ya 9. Kaka Vis kutokea United States of America, moja kati ya watu wa nguvu kabisa. Namkaribisha pia Rehema Masawe, huyu ana miezi 8 na yeye amepewa utambulisho wa kipekee, ana star ya njano na kila anapoandika comment basi ile star ile inasindikiza comment zake. Lazima nijue hao ndio members. Kwa hiyo YouTube wanawafanyia hicho kwa upekee kabisa, mpaka emojis zinakuwa special. Hii inanifanya mimi nijue hawa ni wale members ambao ni VIP, inabidi wajibiwe kwa haraka, wapewe treatment ya haraka. Judith Moses pia yeye ana miezi 5, naye pia yuko katika kifurushi cha Peruzi. Ikiwa nawe pia basi hujajiunga katika membership, hebu leo fanya hivyo, fanya hima, jiunge katika kifurushi hiko ambacho basi unaweza kukifanya kikawa ndio sehemu yako ya kupatia mautamu, maraha yote. Nenda katika sehemu ya profile ya YouTube channel yetu, na basi baada ya hapo utakuta sehemu imeandikwa join, halafu click pale palipoandikwa join. Mtazamaji, chagua kifurushi ambacho unaweza kulipia, weka njia ya malipo na kisha utaweza basi moja kwa moja kulipia na kuunganishwa na YouTube moja kwa moja kama member. Kama haitoshi mtazamaji, hii ni habari nyingine nzuri. Leo nimepata kufurahishwa sana na page hii ya TikTok. Mimi si kawaida yangu kusema vitu, lakini leo nimewaambia, nimepita kwenye TikTok jamani, nimekutana na hii account inaitwa Money Melody. Angalia jinsi inavyoandikwa ili usije ukakosea. Wakati nimeingia alikuwa na subscribe, I mean na followers 1619, na nimeapia kwamba nitamsaidia promotions za kila namna kwa kuhakikisha kwamba anakwenda mbali zaidi. Huyo anaitwa money.melody tz. Ikiwa nawe pia unataka kupromote account yako iweze kukua, iweze kufika mbali, iweze kufanikiwa, unaweza pia kunifahamisha. Lakini mimi nilipopita kuiona hii page tu na namba za simu na nini, nikamwambia kijana una kitu. Anaka kitu kijana. Kwa hivyo basi hebu pita nayo ukajionee vitu vizuri katika account yake ya TikTok. Follow account yake, muwe marafiki. Asante sana, tutakutana mimi nawe katika ukurasa mwingine kuanzia episode ya 5 kuendelea.